Mbali na taarifa hiyo, Rais William Ruto ametangaza mipango ya kuwasilisha mapendekezo bungeni ambayo yanalenga kuleta unafuu wa kodi kwa Wakenya walioajiriwa. Miongoni mwa mapendekezo haya ni ule wa kuondolea kodi ya PAYE Wakenya ambao wanapata shilingi 30,000 na chini. Rais anasema kwamba mapendekezo haya yanalenga Wakenya walio na kipato cha chini ili waweze kubaki na kiasi kikubwa cha mshahara wao. Sheila Chelangat na uketo wa taarifa hii.
Ikiwa bunge la Kenya litaidhinisha mapendekezo yatakayowasilishwa kwao kufuatia tangazo la Rais William Ruto hii leo, zaidi ya Wakenya milioni 1.5 wanaopata mshahara wa hadi shilingi 30,000 wataondolewa kodi ya PAYE.
Because we have steadied the economy. Tunaelewana, my friends? We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right.
Aidha, zaidi ya Wakenya nusu milioni wanaopata mshahara wa kati ya 31,000 hadi 50,000 pia watafaidika kwa kupunguzwa kwa kiwango cha kodi kutoka asilimia 30 hadi asilimia 25. Rais Ruto akisisitiza kuwa haya yote ni katika mpango wa bottom up wa serikali yake.
That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living so that the people at the bottom of the pyramid, we can be able to support them. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan.
Rais Ruto amesisitiza kuwa mapendekezo haya ni hatua katika kuwakinga Wakenya walio na kipato kidogo dhidi ya gharama kubwa ya maisha inayozidi kuongezeka.
Mimi namuuliza tu rais, hii maneno yake yenye ameanza strategy ya saa hii itakuwa kabisa ama after winning election atarudisha hiyo tena watu waanze kulipa tax? Na mbona akatoa na yeye ndiye aliweka? Hiyo ndio swali nauliza.
Si ungetuondolea basi hata hiyo house levy basi, wewe ushughulike na mambo yako kwa hapo kwa national government. Hiyo budget iko inasoma kwa national government, waje kudeduct mshahara ya watu.
Waziri wa Fedha John Mbadi ametaja kuwa sasa pendekezo hili litawasilishwa bungeni kwa ajili ya kuidhinishwa kwa mageuzi hayo kabla ya kuchapishwa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2026. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.